Ibn Jazar TV.
Wasichana wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo laiti mkeka ingechanganywa wavulana na wasichana, basi ingeibuka mshindi wa kwanza ni msichana, mshindi wa pili ni msichana, pengine hata watatu, kwa sababu wamefungana mshindi wa tatu na mshindi wa kwanza kwa mfumo huu, basi pia ingeweza kuwa ni msichana. Kwa hiyo grupu ama kundi la wasichana lilikuwa liko vizuri zaidi. Tunatoa matokeo ya vijana waliohifadhi juzuu 30 ambao kwa kweli walionyesha ukomavu mkubwa na performance iliyokuwa hali ya juu kabisa. Kwa sasa tutaanza na grupu la wavulana kwa sababu tunataka tutaje maksi chini kwenda juu.
Naam.
Yule mtu ambaye ameliongoza kundi kwa upande wa wavulana basi kazidiwa maksi na yule ambaye ndiye mtu wa tatu kwa upande wa wasichana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, tunaye hapa jaji kiongozi ambaye kwa namna ya pekee leo ameweza kuyaongoza mashindano ya leo. Assalamu alaikum Dr. Ali Asaali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera, lakini pia pole sana kwa kazi ya leo.
Asante, asante sana.
Shali Asa, kila jambo lina ugumu pamoja na wepesi. Kazi ya leo ilikuwa na wepesi kiasi gani? Ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Kazi ya leo ugumu wake ni kutokana na uzuri wa washindani wetu, kuanzia kwenye nyanja za hifdhi, nyanja za ahkami tajwid, lakini pia hata kwenye sauti, hata kwenye adaa yao, basi walikuwa wako bora sana. Hapa ndipo ulipokuja ule ugumu kuwa kwao ni bora. Ama wepesi umepatikana kwa sababu kuna miongozo ambayo inatuongoza. Huhukumu kutokana na matakwa au matashi yako, bali unahukumu kutokana na miongozo ambayo ipo na vigezo ambavyo tayari vinajulikana, viko wazi. Ndipo kazi ilipokuwa rahisi.
Dokta, kulikuwa na makundi mawili ya juzuu 30, kwa maana kulikuwa na wanaume lakini pia wanawake. Wapi ambao wamefanya vizuri zaidi?
Wasichana wamefanya vizuri zaidi. Ikutoshe dalili moja, mshindi wa kwanza kwa wavulana alipata alama 99 kama sikosei, lakini mshindi wa tatu kwa wasichana alipata alama 99. Kwa hiyo laiti mkeka ingechanganywa wavulana na wasichana, basi ingeibuka mshindi wa kwanza ni msichana, mshindi wa pili ni msichana, pengine hata watatu, kwa sababu wamefungana mshindi wa tatu na mshindi wa kwanza kwa mfumo huu, basi pia ingeweza kuwa ni msichana. Kwa hiyo grupu ama kundi la wasichana lilikuwa liko vizuri zaidi.
Tumemaliza mashindano ya kitaifa, tunasubiria mashindano ya kimataifa ambayo nadhani yatafanyika hapa hapa Diamond Jubilee. Wito wako kwa wapenzi wa Qur'an na umma wa Kitanzania kwa ujumla kuelekea mashindano haya ya kimataifa?
Wito wangu ni kuunga mkono harakati hizo kwa kuhudhuria katika siku husika ambayo bila shaka ni tarehe 31 mwezi huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo, kwa nini huu ni mwezi wa Qur'ani na sisi ni watu wa Qur'ani? Kwa hiyo vikazi vya Qur'ani ni wajibu wetu kuviunga mkono. Tukaja, hebu angalia kwa mfano leo, tangu saa 2 watu wapo katika uwanja huu, ukumbi huu, mpaka sasa wanasikiliza Qur'ani. Tumeepukana na mangapi huko nje ambayo tungeweza kuyafanya lakini hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhana. Hatima yake tumeweza kufanya jambo la kusikiliza Qur'ani ambalo bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala analiridhia. Kwa hiyo nitoe wito tuje tuhudhurie kwa wingi ili tuwape hamasa watu wetu wa Qur'ani, lakini sisi wenyewe tuje tuchume thawabu za kusikiliza Qur'ani, lakini pia yawe ni matumizi sahihi ya muda na wakati, pia kujiepusha na vishawishi ambavyo vingeweza kutuharibia au kutupunguzia daraja za swaumu zetu.
Tunakushukuru sana kwa muda wako na Allah akubariki.
Asante sana. Amina, tubariki sote.
Ibn Jazar TV.